Israeli imeendeleza mashambulizi yake ndani ya mji wa Rafah huku ikivurumisha makombora kutokea angani na pia ardhini, ambapo imeendeleza mashambulizi ya kutisha katika mji wa Rafah. Hakika hali si nzuri, hali inatisha. Lakini leo ndani ya HMG Africa, wacha tuitazame historia ya mji wa Rafah. Rafah ni mji ulioko sehemu ya kusini ya Palestina. Una historia tajiri ya Kiislamu, urembo wa kisanifu na maandishi ya kitamaduni ya kuvutia. Katika insha hii tutachunguza turasi za Kiislamu za Rafah za kustaajabisha zenye vito vyake vya usanifu na kuzama katika usemi wake wa kipekee wa kitamaduni. Karibu tuitazame historia ya Rafah. Rafah ina historia ya kina ya Kiislamu. Mji wa Rafah una historia ya kina ya Kiislamu yenye urithi ulioanza zama za mwanzo za Kiislamu. Jiji lilikuwa na jukumu kubwa katika kuenea kwa Uislamu, likitumika kama kituo muhimu cha biashara na mabadilishano ya kitamaduni. Jiji hilo limeshuhudia uwepo wa wanazuoni mashuhuri wa Kiislamu, wanasiolojia na wasafiri katika karne zote. Jiji la Rafah limepambwa kwa hazina nzuri za usanifu zinazoonyesha urithi wa ushawishi wake wa Kiislamu. Jiji hilo lina nyumba za misikiti ya kihistoria inayojulikana zaidi pamoja na maandishi ya kifahari na nyumba za kupendeza zinazojumuisha usanifu wa Kiislamu. Misikiti mashuhuri kama vile msikiti mkuu wa Rafah inasimama kama alama za umuhimu wa kiroho wa jiji hilo zuri na lenye usanifu mkubwa. Utamaduni wa Rafah umefungamana sana na utambulisho wake wa Kiislamu na turasi za Palestina. Sherehe za Kiislamu ikiwa ni pamoja na Ramadhani, Idi al-Fitri huadhimishwa kwa shauku kubwa, huleta pamoja familia na jumuiya kwa ajili ya sala, sikukuu na sherehe za kitamaduni. Muziki na densi za kitamaduni za Wapalestina kama vile dabke ni sehemu muhimu za semi za kitamaduni za jiji hilo zinazoakisi uthabiti na furaha ya watu wa Palestina. Jiji la Rafah ni nyumbani kwa alama za kihistoria ambazo zinashuhudia historia yake ya Kiislamu na urithi wa kitamaduni. Msikiti wa Ali Omar ulio na misingi yake ya zamani tangu karne ya 7 unasimama kama ushuhuda wa turasi za Kiislamu za jiji hilo. Mabaki ya kuta za kihistoria za jiji la Rafah zinazoanzia nyakati tofauti hutumika kama ukumbusho wa umuhimu wake wa kihistoria na urithi wa usanifu. Jiji la Rafah ni mwenyeji wa taasisi za elimu zinazochangia elimu ya Kiislamu na maendeleo ya kiakili. Jiji hilo lina nyumba za shule za kidini na vituo vya kujifunzia, kutoa elimu ya Kiislamu, masomo ya Qur'an na sayansi za Kiislamu. Taasisi hizi hukuza ukuaji wa kiakili wa wanafunzi na kuchangia kuhifadhi au kuenea kwa elimu ya Kiislamu. Mila za upishi za Rafah hutoa mchanganyiko wa kupendeza wa ladha za Kipalestina na Kiislamu. Vyakula vya kienyeji vinajumuisha vyakula asili vya Wapalestina kama vile mansaf, wali uliotiwa saini na sahani ya nyama, pamoja na muskan, yani kuku wa kukaanga, na sumak na vitunguu vya karamazaide. Sherehe hizi za upishi zinazoonyesha urithi wa kitamaduni wa jiji na hutumika kama chanzo cha sherehe na ukarimu wa jumuiya. Moyo wa jumuiya wa Rafah umekita mzizi katika maadili ya Kiislamu ya huruma, mshikamano na msaada wa kijamii. Mashirika hisani na mipango ya jumuiya ina jukumu muhimu katika kutoa misaada, huduma ya afya na fursa za elimu kwa wakazi wa eneo hilo, hasa katika nyakati za changamoto. Kwa kumalizia, Rafah inasimama kama jiji lenye historia ajabu ya Kiislamu, usanifu wa kutisha na urithi wa kitamaduni mzuri. Urithi wake wa Kiislamu unaonesha kupitia maajabu yake ya usanifu, maneno ya kitamaduni na taasisi za elimu zinazokuza maarifa na maadili ya Kiislamu. Mchoro wa kitamaduni wa jiji hilo uliorutubishwa na mila za Kiislamu na turasi za Wapalestina huchangia katika tofauti na ustahimilifu wa Palestina. Rafah inatumika kama ushuhuda wa moyo wa kudumu wa watu wake na kujitoa kwao kuhifadhi utambulisho wao wa Kiislamu na urithi wa kitamaduni. Hiyo ndiyo historia ya mji wa Rafah ambao Israeli imeendeleza mashambulizi yake. Kupitia historia hii tunaona umuhimu wa jiji hili la Rafah ambao pia ni moyo wa ustahimilifu wa Palestina.